Hamadi.
Na mtazamaji, usiku mwingine tunakutana hapa ndani ya Nipashe, nikitumai kwamba huna neno popote ulipo. Karibu, kwani kuna mengi ambayo tumekuandalia kutoka maeneo tofauti, lakini kama kawaida huwa tunaanza na yaliyomo.
Mlipuko, kumbe niyo ndege ilikuwa ya chanika, maana mabati yako mbalimbali, mifuko iko mbali, vipande vya nyama viko mbalimbali.
Watu 11 wafariki kwenye ajali ya ndege huko Tsimba Golini, kaunti ya Kwale, mvua ikitatiza shughuli za kuondoa maiti.
The minister was allocated that parcel of land. He sold it to a private individual, a company called Gigiri Court Limited.
Maafisa wawili wa ardhi kufunguliwa mashtaka, EACC ikirejesha ekari 17 za ardhi ya msitu wa Karura zilizonyakuliwa.
Kaniambia kwenu hutaenda na nitakuua, ujue mimi ni Mkamba.
Kuwa anahitaji pesa zaidi kutoka kwangu, akisema kwamba yeye ndiye ako na dada yangu na hata muachilia mpaka atakapopata pesa kutoka kwangu.
Waathiriwa zaidi wadai kudhulumiwa na mshukiwa wa mauaji ya mwanafunzi wa chuo kikuu cha Nairobi Kikuyu. Na kwenye mwanamke bomba tunamvisha taji Miriam Chepkemoi anayewajumuisha wanawake kwa mazoezi na ushauri huko Narok. Naam, shukran sana kwa kuchagua taarifa zetu. Karibu basi ni kupashe nikiwa na mwenzangu upande wa pili Njoki Shege, na tunaanza na taarifa kwamba shughuli ya kuondoa miili ya watu 11 walioangamia kwenye ajali ya ndege iliyotokea leo asubuhi katika eneo la Tsimba Golini, kaunti ya Kwale, imetatizwa na mvua kubwa inayonyesha katika eneo hilo. Ndege hiyo iliyokuwa imebeba watalii 10 kutoka Hungary na Ujerumani pamoja na rubani Mkenya ilianguka dakika 10 baada ya kupaa kutoka katika uwanja wa ndege wa Diani. Na kama anavyoarifu mwanahabari wetu Brenda Wanga, katibu wa idara ya uhamiaji Belio Kipsang ametoa hakikisho kwamba anga za Kenya ziko salama.
Mawingu meusi na hali mbaya ya anga zinaandamana na matukio ya kuhuzunisha yaliyojiri hapa kwenye milima ya Tsimba Golini huko Matuga, kaunti ya Kwale. Saa 2:35 mandhari tulivu ya eneo hili yalivurugwa ghafla na tanzia.
Mlipuko, kumbe niyo ndege ilikuwa ya chanika, maana mabati yako mbalimbali, mifuko iko mbali, vipande vya nyama viko mbalimbali.
Ndege hiyo inayomilikiwa na kampuni ya Mombasa Air Safari iliondoka Diani saa 2:25 asubuhi. Ndege hiyo ilikuwa imebeba watu 11 wakiwemo watu 8 raia wa Hungary, watalii wawili raia wa Ujerumani na rubani Mkenya. Walikuwa wakielekea huko Kichwa Tembo katika mbuga ya wanyamapori ya Masai Mara. Wizara ya uchukuzi inasema kuwa dakika 10 baada ya ndege hiyo kupaa, ambapo ni kilomita 40 kutoka Diani, ndege hiyo haikuonekana tena kwenye reda ya mnara wa kuongoza ndege katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Mombasa. Ndege hiyo ilikuwa imeanguka hapa kwenye kichaka cha Tsimba Golini na kulipuka. Kampuni inayomiliki ndege hiyo na serikali wakithibitisha kuwa hakuna abiria aliyenusurika. Waliofika katika eneo hili la mkasa wakisimulia matukio.
We nikampata admin wakati na mimi nawasiliana na chifu wangu na assistant chief. Tulipofika pale tukaona ni moto tu unawaka, tukajaribu kuzunguka sehemu zote, tumepata wenzetu nyama zao ziko juu ya miti. Kilichotokea mpaka ikalipuka ndege siwezi hadithia tena,
Juhudi za serikali na wadau wengine waliofika kwenye eneo la mkasa kuweka ulinzi na kuondoa miili ya walioangamia ilitatizwa na mazingira ya eneo hilo pamoja na mvua kubwa iliyokuwa ikinyesha.
lakini kwa sababu ya neema ya mvua palikuwa na kazi ngumu kidogo, kwa sababu mili ilikuwa imetawanyika hivyo pande pande sehemu nyingi, na imani yangu ni kwamba wahusika walipofika tukawazungusha huko mbele, wao ndo wanajua watafanya nini.
Katibu wa idara ya uhamiaji Belio Kipsang alizuru eneo la mkasa kusimamia shughuli za kuondoa miili.
But as for the details of the accident, you will allow us not to discuss it because the experts who deal with that have not arrived here.
Kufikia alasiri, shughuli hiyo ilikuwa bado haijaanza. Kipsang ametoa hakikisho kuwa anga za Kenya ni salama na safari za ndege hazina tatizo. Aidha, idara ya uchunguzi wa ajali za ndege nchini chini ya idara ya uchukuzi inaongoza uchunguzi kubaini kilichosababisha ajali hiyo. Kampuni inayomiliki ndege hiyo imeahidi kushirikiana na wachunguzi na kusaidia familia za walioathiriwa. Brenda Wanga, Runinga ya Citizen.
Naam, tunatoa rambirambi zetu kwa walioangamia kwenye mkasa huo. Tukiangazia taarifa nyingine ni kwamba tume ya kupambana na ufisadi humu nchini EACC imerudisha ekari 17 za ardhi ya umma kutoka msitu wa Karura kwa shirika la huduma za misitu humu nchini. Ardhi hiyo ya thamani ya shilingi bilioni 2.8 ilihusishwa na waziri wa zamani hayati JJ Kamotho. Mahakama ya Mazingira na Ardhi sasa imeagiza kufunguliwa mashtaka kwa maafisa wawili wa ardhi waliohusishwa na uporaji huo, kama anavyoeleza mwanahabari wetu Willy Lusige.
Kati ya mwaka 1987 na mwaka 1995, aliyekuwa waziri hayati John Joseph Kamotho alipotoa ekari 17 za ardhi ya umma katika msitu wa Karura na eneo lililotengewa KTCC kinyume cha sheria. Miaka 38 baadaye, hatua hiyo imemponza. Jumanne, usimamizi wa tume ya kupambana na ufisadi EACC ukarejesha ardhi hiyo ya umma kwa huduma ya misitu ya Kenya KFC chini ya usimamizi wa msitu wa Karura.
We are very happy today that we are here to receive part of the land that had been grabbed earlier.
Hii ni baada ya jaji wa mahakama ya mazingira na ardhi David Mwangi kutoa amri kwamba JJ Kamotho alivuna asichopanda kwa kuwa ardhi hiyo ilinyakuliwa kutoka msitu wa Karura na eneo la umma lililotengewa taasisi ya elimu.
So we have been in court for 18 years, won this particular case.
Kamotho alisajili ardhi hiyo kwa jina la kampuni yake Gigiri Court Limited na kuwauzia wawekezaji waliopanga kujenga nyumba, lakini kesi ya mwaka 2007 ikazima ndoto hiyo.
That certificate of lease, which was allocated, issued to the Gigiri Court Limited, was cancelled by the court. New lease or title will be issued to the two institutions.
Mahakama pia iliagiza kufunguliwa mashtaka kwa maafisa wawili wa ardhi waliohusishwa na unyakuzi huo miaka ya 90. EACC ikisema viongozi wote waliotoa ardhi ya umma siku za nyuma na sasa chuma chao kimeingia motoni, kwani tume hiyo imefanikiwa kurejesha ardhi nyingi za umma zilizoibwa nchini.
We want to reassure the public that not only forests but all public land that is grabbed or illegally allocated to individuals will be recovered back.
Tume hiyo imesisitiza kuwa uchunguzi dhidi ya magavana wa zamani na wa sasa unaendelea pamoja na maafisa wa kaunti na hakuna kesi itakayofutwa bila wahusika kushtakiwa. Willy Lusige, Runinga ya Citizen, Nairobi.
Tukiangazia mengine ni kwamba familia za watu watano walioaga dunia katika ajali ya barabarani eneo la Keroka, kaunti ya Kisii zinaendelea kuomboleza jamaa zao huku maandalizi ya mazishi yakianza. Wakazi wanaoishi katika maeneo kulikotokea ajali hiyo wanasema kwamba barabara hiyo imechangia vifo vya watu 20 katika siku za hivi majuzi, huku wakitaka hatua za dharura kuchukuliwa kudhibiti hali. Crispin Otieno ametuandalia taarifa hiyo kwa kina.
Saa chache baada ya ajali mbaya kukatiza ghafla maisha ya watu watano eneo la Masimba Junction mjini Keroka, lori hili ambalo kwa sasa liko katika kituo cha polisi cha Keroka ndilo lilihusika katika ajali hiyo baada ya dereva wake kushindwa kulidhibiti katika mteremko wa kuingia Keroka kutoka Masimba.
It is a very unfortunate incident, and we caution members, the drivers, to be cautious while driving along that road.
Katika eneo la tukio, ajali hiyo ingali imeacha wengi vinywa wazi, viatu vya waliohusika katika ajali hiyo vikitapakaa barabarani. Ajali hiyo ikiwaacha wanabodaboda hawa wakiomboleza hata zaidi. Biwi la simanzi linazidi kutanda sio tu kwa wenyeji wa Keroka bali kwa waendeshaji pikipiki katika eneo hili ambao wanazidi kuomboleza mwenyekiti wao ambaye alikuwa miongoni mwa wale waliopoteza maisha yao. Wito wao kwa sasa ni kwa serikali kuhakikisha kwamba wamepata suluhu ya kudumu ili kuzuia ajali ya mara kwa mara katika barabara hii ya Keroka kuelekea Masimba.
Wilson Nyandusi, mwenyekiti wa bodaboda, ni miongoni mwa wale ambao wametambulika kuaga dunia katika ajali hiyo.
Watu wetu wameaga hapa jana kwa ajili ya hii barabara. Tulikuwa tuna request kama serikali inaweza tusaidia hii barabara ipate diversion kutoka Ichuni, kama mtu anaenda Nairobi itokesee Chebilat ama Metamayo huko, ama kama ingine itengenezwe diversion ingine kutoka hapa Ichuni itokesee huko Nyangoba.
Kwa vile sasa anatoka huko hakuna pampu, akisafika hapa ili top hana pampu, kuteremka chini kustuka hakuna breki. Sasa anakuja kumalizia hapo watu wetu hapa.
Nyumbani kwao eneo la Nyanturago, Nyamasibi, Nyaribari Masaba, huzuni uliotanda hapa hausemezeki.
Na huyu mzee wetu ndiye alikuwa anafanya kazi ndogo ndogo tu ya ukulima, ndio alikuwa anafanya, ndio tunapata pesa ya kulipa school fees.
Kuna kazini zangu wengine na yeye pia alikuwa anawashughulikia. Sasa hii hakuna mtu anaweza tushughulikia tuendelee na masomo.
Miili ya walioangamia katika ajali hiyo imehifadhiwa katika makafani ya hospitali ya Gucha ikisubiri upasuaji. Crispin Otieno, Runinga ya Citizen, Kisii.
Rais William Ruto ametoa ilani kali kwa majangili katika maeneo ya Baringo kusalimisha bunduki zote wanazomiliki kinyume cha sheria, la sivyo watakabiliwa. Akizungumza katika ziara ya kaunti ya Baringo, Rais pia alipigia debe ushirikiano wake na mwenyekiti wa KANU Gideon Moi, akisema utaunganisha taifa na kuwaleta Wakenya wote pamoja. Mwanahabari wetu Emmanuel To anaarifu mengi.
Baringo hoye!
Alitua katika kaunti ya Baringo Jumanne akianza na onyo kali kwa majangili yanayosema wamezoea kuvuruga amani kupitia kwa wizi wa mifugo.
Wamerejesha bunduki 600. Bado tunajua tuko na bunduki zingine ambazo hazijakuja. Tunajua imekuwa hapa kwa miaka karibu 30, but imefika siku ya mwisho, na siku ya mwisho ndio sasa. Tunaelewana watu wa Baringo? Si hawa watu kila mtu arudishe bunduki kama maneno bado haijaharibika.
Rais William Ruto akitoa makataa kwa majangili hao, akiwataka kurudisha bunduki haramu walizonazo, la sivyo watakiona cha mtema kuni.
Sisi tunajua kila mmoja mwenye ako na bunduki. Don't cheat yourself. And we are going to come for it. Tutakuja kuchukua bunduki. Either ulete mapema ama tutachukua bunduki na utajua ile itakupata.
Kulingana na ile direction ulinipatia na ukapatia IG na wizara yote, Your Excellency, we will make sure that all guns that are in hands of civilians are removed so that people can live in peace.
Rais aliyepiga kambi maeneo ya Marigat na Kabarnet kaunti hiyo, akizindua miradi kadhaa ya maendeleo, pia akitetea ndoa yake mpya ya kisiasa na mwenyekiti wa KANU Gideon Moi, akisema itaunganisha taifa.
Mimi na yeye ni ndugu moja, ama sivyo? Si ndio? Na tumekubaliana tunatembea pamoja, si ndio? Hatutaki tena maneno ile ya zamani ya kugawana hapa na pale. Tunataka tutembee safari moja, tuunganishe, kwa sababu umoja ni nguvu.
Rais pia akifungua mkoba wa maendeleo kwa wakazi wa kaunti hiyo, wakiahidiwa kuvuna matunda ya ushirikiano wao mpya wa karibu na serikali.
Tunajenga university ya Baringo University na wanafunzi wa kwanza tayari wameripoti.
Salamu ya Mheshimiwa wetu Rais wa Jamhuri ya Kenya.
Rais pia alimpigia debe mgombea wa kiti cha useneta wa Baringo kwa chama cha UDA kwenye kivumbi cha useneta Vincent Chemitei, akisema ataleta ukakamavu na umachachari bungeni. Hapo awali Rais Ruto aliandaa mkutano mwingine na viongozi katika ikulu ya Nakuru. Emmanuel Too, Runinga ya Citizen.
Itafanyiwa kazi na kazi imeanza pale.
Waathiriwa zaidi leo wamejitokeza kutoa taarifa kwa polisi kuhusiana na namna mshukiwa mauaji Nicholas Mutua alivyowavamia na kuwadhulumu katika msitu wa Kefri huko Kikuyu. Mshukiwa huyo anazuiliwa na polisi akihusishwa na mauaji ya mwanafunzi wa kike wa chuo kikuu cha Nairobi Jane Atila. Mwili wa msichana huyo uliokuwa umekatwa vipande na kuoza ulipatikana msituni kama Franklin Wala anavyoeleza.
Pindi tu runinga ya Citizen ilipoangazia Nicholas Mutua Mutia aliyetajwa mshukiwa mkuu kwa kesi ya kutoweka na mauaji ya Jane Atila, leo waathiriwa zaidi wamejitokeza kuandikisha taarifa kuhusu mshukiwa. Waathiriwa hawa wanasema Nicholas Mutua aliwahi kuwateka nyara katika msitu wa Kefri huko Kikuyu, kaunti ya Kiambu, kuwavamia na hata kuwadhulumu.
Kaniambia kwenu hutaenda na nitakuua, ujue mimi ni Mkamba, nimeua wangapi, nimekunywa damu ngapi, hata we ujue siku yako ni leo. Kitu yenye mimi nataka ni pesa,
Wanasema waliponea kifo baada ya kuteswa msituni.
hataki kitu yeyote, kitu nataka ni pesa. Na nilikuwa na pesa, lakini hiyo siku sikubeba hiyo simu, nilikuwa na pesa. Nilikuwa na 100 bob kwa simu, akaniambia nipe hadi pini ya M-Pesa, nikampea juu sikuwa na pesa. Hiyo siku hata ni Mungu alinisaidia.
Aidha, inafichuliwa kuwa usiku wa mshukiwa huyo kuwa na Jane Atila, aliipigia familia yake simu kudai pesa na kuwaeleza ni yeye tu anayejua aliko Jane. Alidai shilingi 2500 kutoka kwa familia hiyo. Familia ilimtumia shilingi 1000 na walipokosa 1500 msichana huyo aliuawa.
Alikuwa anahitaji pesa zaidi kutoka kwangu, akisema kwamba yeye ndiye ako na dada yangu na hata muachilia mpaka atakapopata pesa kutoka kwangu. Nilijaribu kwenda kuripoti mara mbili Kabete Police Station, nilirudishwa kwa gate mara zote mbili, wakidismiss story yangu.
Nicholas alikuwa amemchumbia Jane kwa miezi 6 kabla ya kuuawa kwake. Mwili huo wa Jane Atila ulipatikana tarehe 17 Oktoba ukiwa umekatwakatwa na ishara za kuoza. Uchunguzi zaidi umebaini mwili huo sasa ni wa Jane Atila.
Kutokana kwa registration ya Persons Bureau kwamba vidole hivyo vimelingana kabisa kabisa na Jane Atila.
Familia kusema kweli ni uchungu kwanza. Ni uchungu sana kwa sababu ni msichana wetu wa kwanza. Na ni uchungu ambapo imefika, sijui kama serikali, tukisema serikali saidia bado.
Jane Atila alikuwa mwanafunzi wa chuo kikuu cha Nairobi huko Kikuyu. Alitoweka tarehe 3 Oktoba.
Justice for Jane Atila is what we are seeking now.
Watetezi wa haki za kibinadamu wakiilaumu idara ya polisi kwa kutochunguza kisa hiki pindi tu kiliporipotiwa.
People come forward and they report, but police are too slow in investigating.
Our intention is to establish the motive behind these ugly performances to the extent that we don't know whether there are some other individuals who have suffered similar atrocities.
Washukiwa wawili kufika sasa wanazuiliwa kuhusiana na kisa hiki. Franklin Wala, Runinga ya Citizen.
Na tukiangazia yanayojiri nje ya nchi ni kwamba raia wa Tanzania wanapiga kura hapo kesho, huku mashirika ya haki ya Afrika Mashariki yakipinga uhuru wa uchaguzi huo. Mashirika matano ya kutetea haki za binadamu na demokrasia yakimkashifu Rais wa Tanzania Samia Suluhu kwa kushiriki uchaguzi bila upinzani wa kueleweka. Na kama anavyoarifu mwanahabari wetu Stephen Letoo, maandalizi ya uchaguzi huo yamekamilika huku vituo vya kupigia kura vikitarajiwa kufunguliwa kuanzia saa 12 asubuhi hapo kesho.
Uchaguzi wa taifa jirani la Tanzania unafanyika Jumatano, huku Rais Samia Suluhu Hassan akiwa mwenyewe debeni. Makundi ya kutetea demokrasia Jumuiya ya Afrika Mashariki yamejitokeza kupinga kile wamekitaja kama ukandamizaji wa demokrasia katika taifa hilo.
As for an election to be free and fair, there must be at least a competitive election. This is not an election, ni maigizo or drama.
According to a recent report by Amnesty International, repression in Tanzania has intensified. Amnesty has referred to Tanzania's situation under Suluhu and the forthcoming elections as unopposed, unchecked, and unjust.
Kinara wa PLP hapa nchini Martha Karua ni miongoni mwa viongozi waliojitokeza leo kutoa sauti kuhusu uchaguzi wa Tanzania, akimkashifu Rais Samia Suluhu Hassan kwa kuwapiga kumbo wapinzani wake, si kwenye debe bali kwa kuwatia mbaroni na kuwafungulia mashtaka ambayo yanaendelea mpaka sasa.
There was a violent arrest of Chadema's party leader, Tundu Lissu, and main competitor to Suluhu, And an arraignment over frivolous treason charges for merely demanding reforms before elections.
Mashirika haya ya kutetea haki za kibinadamu wanadai kuwa serikali ya Tanzania, japo kuwepo kwa uchaguzi hapo kesho, imeweka vikwazo vikali kwa wanahabari pamoja na waangalizi wa uchaguzi.
Contrary to rumors circulating, no elections are happening in Tanzania tomorrow. As all international media companies have been barred from entering Tanzania.
No credible observation mission is currently in Tanzania. Belgium, Sweden, Germany, and Ireland have all withdrawn from the elections. The US is monitoring the situation, although it is not providing any official observers.
Japo tume ya uchaguzi Tanzania imewaidhinisha wagombea 17 kuwania urais uchaguzi huu, chama kikuu cha upinzani Chadema kimezuiwa kushiriki baada ya kiongozi wake Tundu Lissu kushtakiwa kwa uhaini.
Vituo vya kupigia kura vitafunguliwa saa 1 kamili asubuhi na vitafungwa saa 10 kamili alasiri.
Sasa makundi haya ya haki yanasema uchaguzi unaofanyika Tanzania Jumatano ni sawa na sherehe ya kumtawaza Rais Samia Suluhu kwa muhula wa pili kama rais wa taifa hilo. Stephen Letoo, Runinga ya Citizen.
Na tukirudi kwetu nyumbani ni kwamba wakazi wenye hamaki katika eneo la Nanderema, eneo bunge la Navakholo, kaunti ya Kakamega, wamemteketeza hadi kumuua mshukiwa wa mauaji ya mtoto wa miaka 5. Mshukiwa marehemu Yusuf Busolo mwenye umri wa miaka 45 alidaiwa kumuita mtoto huyo na kumhadaa kwa kumpa miwa na hakuonekana tena. Mwili wa mtoto huyo baadaye ulipatikana katika shimo la choo nyuma ya nyumba yake. Kamanda wa polisi eneo hilo Mohamed Hassan anasema miili inasubiri kufanyiwa upasuaji huku uchunguzi pia ukifanywa kubaini endapo kuna washukiwa wengine.
Akachukua mti na akachukua na baba ya mtoto. Akaanza kukonga konga hivi kwa choo. Akasema, ah, hapa sikuna kitu. Kweli wakachukua jembe wakasongesha huku makoko, ilikuwa tu makoko, yani choo, lakini waliwekea makoko hivi. Kashimo kako tu hapo kadogo tu hivi. Wakaanza kutoa hivi na nikaona ndani mtoto wangu.
Huyu mtu anakaa bila bibi, kwake anakaa nyumba haina mlango, ni mnywaji wa pombe. Sasa sisi tunamshuku shauri, yeye ndiye alikuwa na watoto jana.
Walikuwa watoto karibu watatu, na sasa wale wakubwa vijana wawili aliwapea miwa na akawa release, na huyu mtoto mtoko, kwa maana ni jirani, wanapenda kukaa hapo naye akiwa amepaki hapo anawapea miwa. Sasa wakati walinipa hiyo kisa, nikawaambia hapana, kama ilikuwa mambo ya miwa na ni jirani, waende tu hapo kwa miwa waanze kutafuta.
Na mtazamaji, tunapumzika kidogo, lakini usende mbali, kwani tunarejea hivi punde na taarifa zaidi zikiwemo hizi. Na asante sana kwa kuendelea kutizama taarifa zetu, nasi tukiendelea kukufahamisha ni kwamba amekuwa tumaini la faraja haswa kwa kina mama waliostaafu na walio na zaidi ya miaka 50. Miriam Chepkemoi, mkazi wa Narok, amekuwa akiwaleta pamoja kina mama takriban 180 kwa mazoezi chini ya mradi wa Kick for Health. Kundi hilo hukutana kwa mazoezi, kushauriana kuhusu maisha na kujikuza kibiashara. Ni harakati ambazo nyingine alizianza tangu alipokuwa mwanamke wa kwanza diwani mwaka 1997 katika kata ya Loita, mkoa wa Narok. Hebu tusikilize simulizi yake katika makala yetu ya Mwanamke Bomba yanayofuata sasa.
Kwa majina naitwa Miriam Chepkemoi Tanui. Nilikuwa nikitaka sana kuwa mwanasiasa nikiwa mdogo, lakini baadaye nikasoma, nikaenda secondary, nikaenda primary, secondary and then university, which nilisomea nchi ya India. Nikasomea political science, economics and sociology. And then baada ya kumaliza my first degree nikarudi Kenya. Mi niko na watoto wawili.
Vijana wawili ambayo wamekuwa wakubwa na wameoa, niko na wajukuu. Nilienda upande wa Eldoret na kuna siku niliona wamama wametoka South Africa, wale 50 plus. Wale wamama walisema tumeingia kwa ndege tumekakosa hata tushikilie wapi. So vile nilienda nyumbani Eldoret nikapata mchezaji mmoja ambaye ni secretary wa Elgeyo Marakwet wa Kenya Cranis. Akaniambia si uende uanzishe ukutanishe wamama wasee 50 plus na wasee wanaume wasee 50 plus wacheze mpira. Nikamwambia wacha niende nijaribu, kwa sababu niko na wamama huwa tunakutana mikutano zetu, na kukuja Narok nikaita mama ambaye ni village elder. So nikamwambia mimi ningependa wamama wengi wanakaa tu bure nyumbani, hakuna kazi wanafanya, inawaletea stress. So nikaanzisha, nikaita huyo mama, tukaitana wamama wa jirani, majirani wenye wako 50 plus, and then baadaye saa ile tumeenda kucheza mchezo moja nikapata wamama 15, na saa hii wamama wengi wameingia hiyo team mpaka tumepata teams in Narok County, na hivi karibuni tutakuwa na teams zingine tatu kutoka Transmara. Exercise ni 10 minutes, so tuseme ni karibu 50 minutes, kwa sababu hawa ni wamama wazee, hawana hiyo nguvu kama vijana, watu wadogo. Apart from soccer, wanashona beads vile wamekuwa wakishona, na saa zingine wameweka programs also ya kuswim wakiwa wamama wazee. Unajua wamama wengi wako, watu wengi wako wagonjwa. Na watu wengi ugonjwa inatokezea kwa sababu we don't exercise, hatufanyi exercise, hatukuli vizuri. Huwa tuna train, tuko hapo kiwanja Olendimama Stadium Tuesday, Wednesday, Thursday. Mimi nimepanda managu, nimepanda kunde, nimepanda isaga, hata vitunguu najipandia ile ya viazi na ninapanda ile kitunguu ya nyasi kwa shamba yangu, na situmii mbolea. Niko na kondoo, so ninatumia manure. But nataka kuendelea, niendelee kusaidia watu wengi. Kwa hii kazi yangu nimefanya watoto wangu wakuwe part of me. Kila kitu ninafanya lazima wajue, na saa zingine ninawaita nawaambia kuja munisaidie upande hii. Ningependa kuambia akina mama lazima tujitume. Lazima tujitume, tufanye kazi, hata kama ni kuuza nyanya, kuuza mboga, kulima. Huwa ninapenda sana ku encourage also watu wa huku wa mama wakuwe na kitchen garden yake. Mtu alime shamba.
Na mwahariri wangu Faiza Maganga na Miswale Zingizi pamoja na Ombesi wananambia kwa mara nyingine tuambie Wakenya asante kwa kutambua makala ya Mwanamke Bomba, kwani hata wao pia wanajihisi ni mashujaa. Naam, tukiangazia mengine ni kwamba msafara wa Jipange na Viusasa umekamilisha ziara zake maeneo ya Meru, Isiolo, Tharaka Nithi na Embu, ambapo maelfu ya mashabiki walijishindia zawadi mbalimbali. Msafara huo sasa unaelekezwa katika kaunti za Kiambu na Murang'a kuanzia hapo kesho. Wakazi wa Limuru wanatarajiwa kufungua msafara wa Kiambu ambao utazuru maeneo ya Kwambira, Kimende, Githunguri, Ikinu na vituo vingine ambako watangazaji wa Inooro FM wataungana na mashabiki. Wakenya wana nafasi ya kujishindia zawadi kuu ya shilingi milioni 2, shilingi nusu milioni kila wiki na shilingi 50,000 kila siku.
Naam, tukigeukia spoti sasa ni kwamba katibu wa Wizara ya Michezo nchini Elijah Mwangi amewahakikishia wakazi wa Bungoma kwamba ujenzi wa uwanja wa michezo wa Masinde Muliro utakamilika katika kipindi cha mwezi mmoja ujao. Akizungumza alipozuru uwanja huo, Mwangi ameomba msamaha kwa wakazi wa Bungoma kutokana na kujikokota kwa ujenzi huo, akisema kwamba serikali sasa ya kitaifa na ile ya kaunti zinashirikiana kukamilisha ujenzi huo ili uanze kutumika. Uwanja wa Masinde Muliro Kanduyi ulitumika kuandaa sherehe za kitaifa za Madaraka mwaka jana, lakini haukumalizwa kukarabatiwa.
We are grateful from the discussion that we have had with him and his commitment that within the next 1 month it shall be done. And the works that currently are undergoing is the roofing of the entire stadium. There are some electrical works, some mechanical works, some few remedial works, including landscaping, so that it can come out the way other stadiums that we have done.
Na mtazamaji, tutakomea hapo kwa leo. Tunasema asante sana kwa kutizama taarifa zetu. Baadaye taarifa nyingine zitakujia kwa lugha ya Kiingereza, lakini mimi na wewe tutapatana kesho saa 4 kwenye Sema na Citizen, na pia kama kawaida ya siku ya Jumatano huwa ni siku ya kuangazia masala ya afya ndani ya jukwaa la afya. Hapo kesho tutakuwa tunaangazia kasoro ya uti wa mgongo ama spina bifida. Ni ugonjwa ambao bila shaka umekuwa ukiathiri wengine bila kujua, na watoto wakizaliwa na tatizo hili. Je, ni wapi ambapo unaweza kupata usaidizi? Vitu gani ambavyo utaangalia kuona kwamba mtoto pengine ameathirika na tatizo hili? Hayo yote utayapata kesho, maanake tutakuwa na wataalam pamoja na wale ambao wameathirika na tatizo hili ili kuweza kukupatia maelezo ya uhakika. Naitwa Mwanahamisi Hamadi, kwa niaba ya wote waliofanikisha taarifa hizi na kutakia usiku mwema. Kwa heri.